Naam, ndugu mtazamaji wa BUHONGWA TV, mimi naitwa David King. Bana, kunako harakati za hapa na pale za kusaka habari mitaani ndani ya kata ya Buhongwa, tumefika katika ofisi ya Bwana Jacobo ama unaweza kumuita MC Jacobo. Huyu ni mwana CCM kindakindaki na nimezungumza naye ama nimepiga naye story kuhusiana swala zima la maendeleo ambayo yanayofanywa ndani ya kata ya Buhongwa na diwani wa kata hiyo Bwana Joseph Bernard Kabadi. Kama yeye mwana CCM kindakindaki na mwana Buhongwa, kipi ambacho anaweza akazungumzia swala zima la maendeleo ambayo yanayofanywa na diwani huyo?
Kwanza asante sana Bwana David King TV Buhongwa kwa kufika katika ofisi yangu hapa. Kwanza nikushukuru sana. Umeniuliza swala la Mheshimiwa Diwani katika kuitekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mimi niseme kwamba hapa nyuma tumeona Mheshimiwa Diwani amesoma taarifa ya utekelezaji wa kata ya Buhongwa. Kwa kweli kutokana na kwamba mimi siingii kwenye halmashauri kuu, lakini na imani ya kwamba kupitia vyombo vya habari nimeifuatia taarifa ya Mheshimiwa Diwani. Kwa kweli imejikita kwenye maendeleo ya wanabuhongwa na wananyamagana kwa ujumla, kwa sababu inagusa kila sehemu, hususani kwenye afya, kwenye barabara, kwenye elimu. BUHONGWA TV kwa kweli mnatusaidia kwa sababu mnafuatilia utekelezaji wa miradi ya Mheshimiwa Diwani. Tumeona huko Bulale alikuwa anakagua shule ya msingi Bulale, kwa hiyo imejengwa vizuri, tumeiona kwenye mtandao. Vile vile Mheshimiwa Diwani ameenda zaidi kwenye afya, tumeona pale Bulale zahanati pale. Kwa hiyo pili kile ni kituo cha afya, kwa hiyo kimejitosheleza, na kweli kama wanavyosema kwamba Buhongwa ni Seketule au ni Nyamagana, kweli Bulale ni Nyamagana, kwa sababu ile jengo ni jengo kubwa, ni kubwa, ni kubwa, ni kubwa. Kwa hiyo tuseme kwamba huduma anazisogeza Mheshimiwa Diwani wa kata yetu ya Buhongwa. Huduma ni nzuri, na sisi tunasema kwamba lazima na wananchi wote kwa ujumla tuone sasa anachokifanya Mheshimiwa Diwani, kwa sababu diwani amepania kuipaisha Buhongwa hii kuwa kitovu cha wananyamagana.
Hata hivyo, MC Jacob amekipongeza chombo cha runinga cha BUHONGWA TV pamoja na wafanyakazi wake wote kwa kufanya kazi nzuri ya kuwapa wananchi habari zilizo za uhakika, uaminifu na ukweli ndani yake.
BUHONGWA TV kwanza, kuanzia ripota pamoja, kuanzia mkurugenzi pamoja na ripota wake Bwana Speni Muhamedi, kwa kweli nafurahi sana kwa sababu hao ndio wanatakiwa wafike sehemu mbalimbali kwa ajili ya kusikiliza kero za wananchi. Kwa kweli tumeona kwamba matukio mbalimbali tunayapata kutoka BUHONGWA TV. BUHONGWA TV kwa kweli imekuwa inatupa taarifa mbalimbali. Tumeona ziara ya mwenyekiti wa UVCCM Taifa, Mheshimiwa Kawaida. Kwa hiyo taarifa zote tumezipata kupitia BUHONGWA TV. Yupo ripota kule Spain, lakini alikuwa anatupa na mkurugenzi David King. Nilisikia kwamba alisafiri akaenda Kigoma, lakini taarifa zilikuwa tunazipata mpaka alikuwa anatupa, anachanja mbuga, anatuambia sasa naitafuta Kigoma kwenda kula migebuka. Sasa tukafurahi sana, na mpaka kweli Mwenyezi Mungu amemshikilia na mpaka safari yake akarudi. Lakini bila BUHONGWA TV tungekuwa hatuoni mambo kama haya. Tunaona mwenyekiti wetu wa mtaa wa Buhongwa Mashariki, Bwana mwenyekiti wetu Simon Odoro, tumeona ameanzisha jengo la ofisi, lakini kupitia BUHONGWA TV tunaona wanaenda wanatupa taarifa kuna unyanyasaji wa kijinsia.
Buhongwa TV inafika mpaka Mwanghalanga, lakini Mwanghalanga kule naibua watoto wananyanyaswa, lakini bila Buhongwa TV tusingekuwa tunaona hayo. Mimi naomba kitu kimoja, tuisapoti sana, tuisapoti sana Buhongwa TV kwa sababu inatupa kila tunachohitaji.